The Speaker of the National Assembly, Honorable Moses Wetang'ula, has urged members of Parliament to ensure transparency and fairness in the process of appointing new commissioners to the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. Speaking during a Sunday service at Mokwo Parish, Keiyo South, Elgeyo Marakwet County, the Speaker urged MPs to put the national interest ahead of political interests.
Na kwa hivyo nyinyi wabunge saa hizi mko harakati ya kuchagua IEBC mpya. Selection panel imepublish long list. Wale wata shortlist na kuleta, nyinyi wabunge ndio mtapitisha. Na waomba tafadhali mtafute Wakenya wenye msimamo, wanaotii sheria, wanaoheshimu katiba, wasilete shida kwa nchi yetu. That is what we plead of you. Na wananchi wanamtegemea nyinyi wabunge. Lakini Wakenya tuko pamoja. So tunaunga mkono rais wetu kikamilifu, alete watu pamoja. Wale ambao wanatembea njia yao, mtakutana kwa kura. And hii nchi yetu we play high voltage politics. Ikifika siku ya kura, tunapiga kura, kiongozi anajitokeza. So nawaomba muendelee kumuunga mkono rais wetu. Hata leo nilitakana kuwa naye hapa Annex, lakini nikamwambia kuna kijana Kimaiyo amenialika kwake. And as seniors we should not demoralize these young people. Ningemwambia sikuji, sijui kama angekuja hapa aseme nini, kwa sababu alikuwa ametangaza Papa wa Roma anakuja. Sasa mnaona anakuja peke yake, mtaanza kumshuku kwamba yeye hana heshima kule bungeni. Na nawashukuru nyinyi nyote kwa kujinyima mkuje tusimame hapa.
Speaker Wetang'ula lauded the MOU between President William Ruto and ODM leader Raila Odinga. He explained that political decisions within their camp are made collectively with great care.
Tumeona juzi rais wetu ameshikana na kiongozi wa ODM, former Prime Minister Raila Odinga. Na nikaona kwa magazeti ingine wakasema, oh, Weta alikuwa wapi? Sijui Musalia alikuwa wapi? Nataka mjue wabunge, the committee of our leadership in our team that sits to decide these heavy things, the convener ni Papa wa Roma. Mama anaweza kuwapigia watoto chakula, aweke kwa meza, akae kwa jikoni, wakule wamalize, akuje kutoa vitu. Ama si kweli? Sio lazima akae kwa meza ndio chakula iliwe. Bora umetengeneza chakula mzuri huko kwetu Busuma na Ingoho, ikiweka kwa meza, basi kila mtu anafurahi. Kwa hivyo sisi zote vile wabunge wamesema hapa, we want a united Kenya. Hata katiba yetu inasema Kenya is a unitary state, kuleta watu pamoja.
And Speaker Wetang'ula also called on parliamentarians and political leaders across the country to put the national interest first, especially on the important issues like electoral reform. He urged them to ensure that the process of appointing IEBC commissioners remain transparent, fair, and reflects the aspirations of the Kenyan people.
Wenzangu wamezungumzia mambo ya SHA. Unajua kina mama na wabunge, ukienda saa hizi kwa duka ununue kiatu mpya, ukivaa itakufinya mguu mpaka ufikirie you are better off na ile mzee. Unataka uvae ile mzee, mguu imezoea, hii mpya inanifinya inanifinya, but eventually utaona hii mpya is a good shoe because that's why you bought it. Mambo ya SHA, Bwana Wesley, just do your best and make sure you have maximum registration ya watu yako. Hata wale wenzetu wanatuambia tuachane na SHA. Nyinyi mnajua statistics. Number one count in registration ni Nyeri. Number 2 ni Kirinyaga. Number 3 ni Embu. Number 4 Kiambu. Na Mombasa iko number 5. Na ukiongeza wale wanasema hii kitu ni mbaya, Mchana, jioni wanaambia watu yao jiandikishe, kwa sababu wanajua inaleta pesa kwa hospitali zao na matibabu kwa wananchi. Kwa hivyo tujiandikishe. Wells alijaribu kueleza lakini hakueleza vizuri. In the last regime of NHIF, private hospitals were giving services to 20% of Kenyans. Public hospitals were giving services to 80% of Kenyans. But private hospitals were getting 90% of NHIF payments and public hospitals were getting 10%. Na hiyo ndio now corruption fighting back. Kwa sababu corruption will not go down quietly. They are fighting back. Vile wamesema, siku moja inspectors wa NHIF walikuja huko Bungoma. Na kulikuwa na daktari mmoja mfisadi. Alikuwa akikaa kwa baa anasema, mimi nimetengeneza pesa ya mimi mwenyewe na bibi, nimetengenezea watoto yangu, nimetengenezea wajukuu wangu, sasa natengenezea vitukuu. Pesa ya wizi ya NHIF. Sasa inspectors walipokuwa wanakuja, kwa sababu hospitali yake ilikuwa ina record 100% admission bed occupancy every day from January to December. Sasa aliposikia inspector wanakuja, akakimbia kita manamba wale wanapiga piga kelele watu waingie kwa magari. Kuja nakupa 20,000, pretend you are an admitted patient. Chukua wengine, akajaza manamba kwa hospitali. Sasa inspectors wakakuja wakasema tutakaa hapa for a week. Na unajua manamba are very impatient. Kwanza umemupa 20, ikishakwisha anataka kutafuta ingine kwingine. Sasa ikifika jioni, kila manamba akaamka akasema mimi naenda nyumbani, bibi yangu ananingojea. Wakatoka hospitali kabaki bure.